Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nay wa Mitego. Tuko hapa na Nay wa Mitego. Nay wa Mitego bwana ameweza bwana kutoa tamko kuhusiana na house party ya kwake Diamond Platnumz na Jux siku ya jana. House party ya kwake Jux pamoja na Diamond Platnumz siku ya jana. Nay wa Mitego bwana ameweza kuona kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye house party, mademu ambavyo alikuwa amejaa mule ndani, jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anasema kwamba jamani, kama unajijua uko period, tafadhali toa taarifa mapema. Na kama mwanaume umempenda demu yoyote yule, ni ruksa kumtongoza, lakini pia ni kulewa, ni kunywa pombe na baadaye kuna vyumba vya kutosha hapa. Kwa hiyo kama umeshaelewana na demu wako ni ruksa kwenda kupumzika. Chukua demu unaenda kuzagamua, kisha maliza mnarudi kuendelea kuenjoy. Yale ndo alikuwa maneno ya Diamond Platnumz mule kwenye house party siku ya jana. Yani ilikuwa ni swala la kula bata, kula starehe, mazagamuano ni kama yote. Baba Levo akawa anachochea kwamba jamani, tumenunua Hennessy, tumenunua Heineken, tumenunua sijui tumenunua nini sijui Redis, tumenunua sijui Desperado, tumenunua sijui nini, mambo vinywaji mengi. Akasema ni kunywa kujigaragaza. Hatujaja hapa kunywa maji, hatujaja hapa kushangaa, tumekuja hapa kula bata. Baba Levo anasema kwamba kuna vinywaji, wahudumu walikuwa wanalalamika kwamba kuna vinywaji vimeletwa lakini watu wanazembea kunywa. Kwa hiyo Baba Levo akatoa malalamiko kwamba jamani, watu mnazembea kunywa, pombe zinaletwa alafu hamunywi. Ilikuwa ni hatari. Sasa Nay wa Mitego bwana akaja akatoa hapa tamko, anasema kama demu wako alikuwepo kwenye house party jana, kama demu wako alikuwepo kwenye house party jana, bro, hauna demu hapo. Hilo ni ngadu kama mangadu mengine ya mjini. Hilo ni ngadu kama mangadu mengine ya mjini. Unaona bwana kwamba kama demu wako alikuwepo jana kwenye house party ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Jux, hapo hauna demu. Hilo ni ngadu kama mangadu mengine ya mjini. So manake hata mademu walioko pale Nay wa Mitego anaona ni mangadu tu, au sio? Yakaja akasema kweli aisee, nimemuona demu wa mwanangu anamwangalia Lavalava kama anataka kufa vile. Kwa sababu kwamba kwani watu wanapangiwa wapi pa kwenda jamani kuenjoy. Anasema kwamba anahitaji hii creativity ya Diamond Platnumz na timu yake, inakuwaje wanafanya kitu ndani ya nyumba na kina trend hivi. Yakaja akasema kwamba sema hizo pisi kwenye party, ukijitahidi sana unapata namba C, ila nayo isharudiwa rangi. Kwamba bwana hizo pisi za kwenye house party, zikijitahidi sana, ukijitahidi sana pia kutafuta, utapata namba C, ila nayo utakuwa imesharudiwa rangi. Huyu akaja akasema kwamba samahani, hivyo unajua unamjua Simba la Masimba Dangote, hilo jamaa lina kera sana. Akaja akasema sana, yani hakuna demu ambaye halitaki, kwa sababu kwamba domo kubwa lilikuwaga ni zamani, sasa hivi hana tofauti na Dudu Baya. Akaja akasema kwamba anasema kwamba mbona house party ya Kiba, mbona party ya Kiba, okay, mbona party ya Kiba hamposti kwa nini? Au baguzi jamani? Ongereni pia na hiyo party, kwa sababu kwamba wasanii wa Bongo wana wivu sana. Akaja akasema kwamba wanawake mmetuzaa, wanawake mmetuzaa, lakini sio kwa stahili hiyo, ni kutuzalilisha tu jamani. Akaja akasema wacha watu wale raha wewe. Anasema kwamba motoni ni kuungua kama kuni. Kwamba hapa duniani bwana ni mwendo wa kula raha, kula bata. Motoni huko unaenda kugeuzwa hata kuwa kuni, ni kuungua kweli kweli. Kwa sababu kwamba bro, kama demu wako alikuwepo kwenye hiyo party, basi hauna demu hapo. Yakaja akasema kwamba haya sasa tupe ubuyu wote sisi ambao tuko mbali, lakini tungekuwa da tungeenda. Yakaja akasema kwamba Demu mwenyewe kwamba demu mwenyewe wadangaji, alafu mtu anasema huko na demu kila kwamba kila mmoja anataka Simba, wasanii wengine walikuwepo, mbona Simba tu jamani, mwachieni mwenyewe basi. Jambo huyo ameandika madudu gani jamani? Kwa sababu kwamba wadada walijua kujimaliza jamani, ila wawache wenzao walikuwa wanatafuta kodi. Kwamba bwana wadada walijua kujimaliza, lakini ndio hivyo sometime walikuwa wanatafuta pia kodi. Huyu akaja akasema kwamba sasa Nay wa Mitego anajua kabisa hao ni wasanii. Kwamba anajua kabisa hao wasanii ni wadogo kama yeye. Mimi hata angeenda demu wangu ningetulia tu, hao ni matajiri bwana. Huyu akaja akasema kwamba mnatafuta Quavo wetu, kwamba mnamtafuta Quavo wetu sana yani. Kila demu alikuwa anataka kuwa karibu na Chibu. Mbona wakina Baba Levo hawakushobokewa? Ila Chibu ni mwamba ise, alafu ni mnyama. Huyu akaja akasema Bongo tutaishia kula kitimoto na supu ya mbuzi tu, wasanii wenyewe hawapindani, kazi kurushiana madongo. Kwa sababu kwamba ukweli kabisa hii ni elimu tosha. Huyu akaja akasema da, naona pesa zote zinamfatafata Platinum tu. Kwa sababu kwamba acha watu wale raha, wewe motoni ni kuungua kama kuni. Kwa sababu kwamba haya upepo wa Mondi bado unapepea kule kwa Kibo, utasema watu wameenda kuzika. Anasema mbona jamani hampazungumzii? Mwingine pia akaja akasema watu wanapita na upepo wa Mondi kwa sababu kwamba somebody girlfriend. Mademu wa Dar es Salaam bwana. Yeye akaja akasema mademu wanaoshika na kutumia yeye wanakuwa hawana mabwana, sio maana gani. Yeye akaja akasema isee, hawa mademu wanawatoa wapi? Ni wabovu kichizi wote, wote waliowazunguka ni wabovu kichizi. So watu hapa wanasema pia kwamba mademu ambao walikuwepo kwenye party ni wabovu. Mademu waliokuwepo kwenye party ni wabovu. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.